Who qualify to be a secret enemy?
Nani ana sifa za kuwa adui wa siri?
Anayeyaacha maisha yako kwa vita. Any friend anayeondoka kwenye maisha yako kwa vita. Unajua kuna watu mlikuwa labda na mahusiano na watu.
Some of you had relations with the people.
Mlikuwa partners na watu mahali mahali.
Some of you had like business partners or colleagues.
Na ndio maana wenye hekima huwa hatuachani kwa vurugu.
And that's why those wise people don't live with the fights.
Kamsome mtu anaitwa Yusufu.
A person like Joseph,
Maandiko anasema Yusufu alivyokuwa mtu wa haki,
the scripture is saying Joseph was a righteous man.
Hakutaka kumwaibisha Mariamu.
Did not like to put to shame Mary.
Naomba unisikilize mwanangu. Hata kama ukajikuta mahali ambapo unaona si mahali sahihi kibiashara,
Even if you find yourself being in the wrong place in the business,
si mahali sahihi kimahusiano,
in the wrong relationship,
kitu nachoweza kukushauri
what I can advise you
ili uwe bora na uwe mwenye haki,
to be better and justified, Don't leave.
usiondoke kwa vita. Ni shetani peke yake aliasisi vita.
It's only Satan who offered battles.
Kwa mara ya kwanza tunaona vita inapiganwa.
For the first time we see the war fighting.
Haikupiganwa duniani.
The war was not on earth.
Ilipiganwa mbinguni.
The war was in heaven.
Maandiko yanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
The scripture is saying Angel Michael and his They fought with the snake.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Mtu yeyote anayetoka au kuondoka kwenye maisha yako kwa vita, he might be
Any person who gets out of your life with the fights, anaweza kuwa adui wa siri.
a secret enemy. Watu wangapi wameondoka kwenye maisha yako kwa vita?
How people have left your life with the fighting.
Nakwambia hao labda wakifa ndo wamemaliza na wewe.
Maybe when they die, they are over with you.
Lakini I want to assure you, they are still looking forward over your life.
Nataka nikuhakikishie kwamba bado wanafuatilia maisha yako.
Wanaangalia tu.
They are simply looking.
Wanaangalia tu.
They are looking.
Wapi utafika?
Monitoring where you shall What is happening?
Nini kitatokea? Watu wenye hekima waondoki na kelele.
The wise people live quietly.
Watu wenye hekima, you shall see them.
Wise people utaona tu.
They are completely quiet.
Ni wakimya kabisa.
Wenye hekima wanafanya kama Yusufu.
Wise people do like Joseph.
Maandiko yanasema Yusufu
The scripture is saying Joseph,
alivyokuwa mtu wa haki,
the way he was justified,
aliazimu moyoni mwake
he desired in his heart
kumuacha kwa siri.
to leave Mary secretly.
Usiachane na watu kwa ugomvi.
Don't leave people with fights.
Kama uko hapo una tabia ya kuachana na watu kwa ugomvi,
If you are here and you are leaving people with fights, this is an open sign that you have all the properties.
hii ni alama that you qualify to be
Una sifa za kuwa
a secret enemy.
adui wa siri.